Wananchi wanalia na makali ya uhaba wa sukari.
Bei ya sukari bado haijashuka bei, tunanunua 3500 mpaka 4000.
Kila siku imekuwa ikipanda bei na kwenda namna hiyo.
Ukisema kwamba ukanunue kwa huko kwa wanaouza jumla jumla kule, unakuta hawauzi kwa ile bei elekezi.
Hapa ni katika mwendelezo wa uwasilishaji wa makadirio ya bajeti ya wizara mbalimbali katika mkutano wa 19 wa bunge la 11 linaloendelea jijini hapa. Leo ikiwa ni zamu ya Wizara ya Kilimo kuwasilisha bajeti yake ya mwaka wa fedha 2020 2021, waziri mwenye dhamana na kilimo anataja changamoto zilizosababisha upungufu wa sukari nchini.
Kuchelewa kuingia nchini kwa sukari kutokana na tatizo la COVID-19. Meli nyingi ambazo zilikuwa zibebe huo mzigo na kuuleta zimekuwa zikifaulisha mzigo huo kwenye meli zingine. Kwa hiyo mzigo hauji kadri inavyotakiwa, umekuwa ukija kwa kiwango kidogo kidogo. Baadhi ya wanunuzi kuficha sukari nalo limekuwa ni tatizo sugu sana, hasa wale ambao sio waaminifu.
Katika kukabiliana na tatizo hilo, Waziri Hasunga anasema tani 4,000 kati ya tani zaidi ya 40,000 zilizoagizwa nje ya nchi zimefika nchini.
Kwa sukari iliyoingia na hatua zilizochukulia, sukari inatosha kabisa na hatuhitaji kuwa na upungufu wa sukari. Labda tu nihakikishie tu wenzangu wanaohusika wahakikishe hiyo sukari ambayo imeshafika wanaitoa na kusimamia usambazaji kwenda katika mikoa yote ambayo inahitaji sukari hapa nchini.
Kutizama mapungufu ya sheria ya sukari ya mwaka 2001 ni jambo linaloshauriwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji.
Kushindwa kutoa mikopo kwa viwanda vya sukari kwa kuhofia serikali kuendelea kutoa vibali kwa wafanyabiashara kuagiza sukari nje ya nchi ambayo huuzwa kwa bei nafuu kuliko sukari zinazozalishwa hapa nchini.
Hoja nyingine zinaibuliwa na baadhi ya wabunge walipokuwa wakitoa michango yao.
Tu transfer teknolojia kule kwenye kata, kwa sababu leo katika kanda, kwa mfano Dodoma, kuwaleta wakulima kuja hapa ni uongo, watakuja wale tu ambao wana uwezo na wengi wao ni viongozi, lakini mkulima wa kweli lazima tumfuate kwenye kata.
10% ya bajeti ya nchi zetu iende kwenye kilimo, bado hatujaweza kuifikia, Mheshimiwa Spika. Na bado ukiangalia fedha inayotengwa kwenye bajeti ya kilimo kwenye nchi yetu ya Tanzania na umuhimu wa wizara yenyewe, wizara ambayo sekta ambayo inaajiri almost 75% wa taifa hili, bado haiendani na umuhimu na sensitivity ya wizara hii na ndani ya nchi yetu, Mheshimiwa Spika.
Shilingi bilioni 229 zimeombwa na Wizara ya Kilimo kuidhinishwa na Bunge kwa ajili ya kuendesha shughuli za wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Asher Thomas, TBC.